Naamini kama nampata producer mzuri, mimi naamini ngoma mwanangu natusua ile game la kibongo bongo hili hapa.
Ah, nipe mistari mwanangu.
Baridi. Mwenga mwe kati ye ya bai ai usiniache lole nikikosa sole ndo maana meme niko mpole tangu sisi tuko shule ndo maana meme niko mpole tangu sisi tuko shule mapenzi kama bahari wewe kafi mingalawa mame usiniache mbali mkali netaji ndoa mapenzi kama bahari wewe kafi mingalawa mame usiniache loli sababu umebarikiwa tambua mimi ni damu alafu wendo hawa tushachanganya damu usinifanye na pagawa tambua mimi ni damu alafu wendo hawa tushachanganya damu usinifanye na pagawa chekilivyochizika mimteja we madawa chekilivyodendeka mguu pande mguu sawa chekilivyochizika mimteja we madawa chekilivyodendeka mguu pande mguu sawa mia nikisikia sauti yako mimi napenda ukitembea mwendo wako tena kwako nimefika mindo wako napagawa napolona kilo tabasamu lako mia nikisikia sauti yako mimi napenda ukitembea mwendo wako tena kwako nimefika mindo wako napagawa napolona kilo tabasamu lako kwa lako tabasamu nashikwa na bumbuwazi kwenye mishipa ya fahamu njoo tutimize dream kwa lako tabasamu nashikwa na bumbuwazi kwenye mishipa ya fahamu njoo tutimize dream njoo tupate watoto niite dadi wendo mam njoo tupate watoto niite dadi wendo mam sisikize yao pambe jua hao ni nuksi hawapende kutuona naponiagi na kunikisi sisikize yao pambe jua hao ni nuksi hawapende kutuona naponiagi na kunikisi sauti yako hey mwendo wako hey macho yako unaponitazama mimi nabaki hoi sauti yako hey mwendo wako hey macho yako unaponitazama mimi nabaki hoi Ona na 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 naumia nikisikia sauti yako mimi napenda ukitembea mwendo wako tena kwako nimefika mindo wako napagawa napolona kilo tabasamu lako.
Ah!
Sikia kazi ya mwanangu.
Mwanangu afu hiyo ngoma kama umeniandikia mimi mwanangu.
Umeona mjomba?
Yaani mwanangu mimi kuna mtoto mmoja mwanangu. Da! Bonge la demu mwanangu.
Sasa mwanangu ujue mimi habari za mademu na mimi unajua tofauti. Mimi ujue nina ghadhabu sana ya hela, muda mwingi sana natumia kuwaza lini nitapataje hela. Sasa mimi nataka nikikaa na wewe mshikaji wangu nakupa ma idea kama hayo tufanyeje tupate hela, wewe unaniambia masuala ya mademu. Achana na mambo hayo bwana mshikaji wangu bwana.
Sikilize news, yani mijuzi kati mwanangu katika harakati zangu mwanangu ile huyo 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 mwanangu nafika mbele mwanangu nikamkuta mtoto mwanangu kabeba ni begi mwanangu nikampiga kitu mwanangu kumpiga kitu mwanangu nikachukua kuchukua mwanangu dundo. Hi mwanangu leo nimekuja nimemuona tena yule demu.
Kwa hiyo leo ndo umetokea kumuelewa sana.
Bonge la demu mwanangu, bonge la demu afu tayari nishamharibia mwanangu. Yaani da.
Sasa mtoto wewe ndo unaniambia kama mtoto wenyewe unaniambia ushampukutisha. Sasa unafikiri atakuelewa vipi wewe mshikaji wangu na wakati ushamuibia? Hapo cha kufanya wewe tafuta hela mshikaji wangu, tafuta hela wewe demu utampata tu kwa njia yoyote. Wewe tafuta hela, niamini mimi hata mimi mwenyewe naweza nikafanya mazingira wewe demu ukampata. Kama wewe umeelewa kazi, tutafute hela kwanza mwanangu mshikaji wangu.
Da, sema mwanangu yule mtoto mwanangu nimemuelewa kinoma mwanangu.
Sana.
Yaani mwanangu ile ile mwanangu mtoto kanyoka lula hivi mwanangu. Da.
Ndio mwanangu. Sasa mimi naamini hawezi kuelewa kutoka na umemuibia. Kwa hiyo wewe kwanza zunguka kwanza kutafuta hela, wewe utampata tu mshikaji wangu.
Au sio mwanangu?
Wifi. Ngoma iko yani la hatari unapoambiwa. Hey.
Huyu ni Keina. Keina ndo amechukua ufunguo ameondoka naye. Hivi kwa nini huyu yupo hivi jamani? Kwa nini? Yaani mimi ananiudhi. Yaani mimi mtoto simpendi yule mwanamke. Yaani jamani simpendi yule, natamani aondoke hata kesho. Yaani nimemchoka jamani, nimemchoka. Mtu gani kwanza asiyebebeka jamani? Mtu gani asiyebebeka?
Shoga yangu mimi mwenyewe nashindwa kumuelewa jamani Keina. Kwa nini? Au zile tatu kichwa za kichwa ndo zinazomchanganya?
Hamna ufunguo hapa, hamna ufunguo, hamna ufunguo, ufunguo hamna ufunguo. Kachukua ufunguo kaondoka nao. Anakera bwana, anachukuaje funguo?
Ah, hamna.
Sasa sisi hapa tutakaa mpaka saa ngapi? Tumsubiri yeye mpaka saa ngapi? Yeye nani? Yeye nani?
Atakuwa ametoka nasi.
Ah, anakera bwana. Kwa nini anachukua funguo bila kusema? Anachukua funguo anaondoka nayo. Kwa sisi tukae tena hapa kama makufuri tena tumsubiri yeye ufunguo aje tufungue mlango tuingie ndani. Kwa nini anafanya hivi? Yaani mimi yule siku nitakuja kumfurusha yule kama mbwa.
Sasa kwa ubaya wake kwa tuma anadanga kwa anazula pa saa 1 saa 2 sisi tumekaa hapa.
Ataondoka ndani labda kama sio chumba changu, lakini ataondoka. Mimi nishamchoka. Sasa hapa tutakaa mpaka saa ngapi? Mpaka saa ngapi hapa tutamsubiri?
Sana.
Tumekaa kama masaa 7 tumesubiri nyinyi. Sijui mlienda wapi na ufunguo.
Sipo tulikuwa nyuma hapa, tujaenda hata mbali, masaa 7 ametokea wapi?
Mwende hapo nyuma mchelewe kurudi. Nyuma tu hapo mchelewe kurudi. Mmeondoka na ufunguo mmeenda mbali. Sisi tumekaa hapa muda mrefu tu kama masaa 7 tunamsubiri nyinyi.
Jamani, kwani si tumerudi? Kwani tatizo liko wapi?
Tatizo lililopo Dakeina, ratiba ndani inajulikana, mtu anapotoka funguo lazima ike hapa chini ya kabla.
Unajua mimi sio chizi. Hapa kote walijaa watu. Kwa hiyo sijaweka hapa kwa sababu watajua sisi tunaweka funguo hapa. Mwisho wa siku wakiingia wakichukua vitu humo ndani tunafanyaje?
Sawa hujakataliwa, lakini kwa nini umeondoka na ufunguo muda mrefu wakati unajua sisi wote tunakaa humu? Funguo umeondoka nao, sisi wengine tukakaa wapi? Tukae hapa nje tukusubiri tena wewe mwenye funguo urudi, ufunguo tuingie ndani eh.
Kwani tatizo nini jamani kugombana vitu vidogo?
Tatizo kwa nini umeondoka na ufunguo? Kwa nini umeondoka na ufunguo? Yaani mimi sipendi, ninachukia vitu kama hivyo. Yaani haunijui tu katika nafsi yangu, sipendi nakwambia.
Yaani wewe una roho mbaya wewe msichana wewe. Yaani tofauti na jinsi ulivyo. Haya maisha tu nikwambie kwa taarifa yako. Mimi mwenyewe nitafanya mambo yangu, mishemishe zangu nitadanga, niende nikafanya maisha yangu, sio kukaa hapa. Maisha gani haya? Hiyo roho mbaya.
Makubwa.